Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya wadau kuhusu moja ya video hapa ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na video vixen wake. Kipande hiki cha video kimeibua maswali mengi sana, wengine wakaenda mbali kabisa na kudai ya kwamba matukio yanaendelea kwa Zuhura. Ni kama vile Diamond Platnumz anaendelea kumpiga matukio mazito mazito Zuchu kipenzi chake. Video yenyewe ni kama unavyoitazama hapo, ukimwona Diamond Platnumz akiwa na video vixen wake mabusu kama kawaida. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba akaweka emoji za kushangaa. Basi mtasema yuko kazini maana hamchelewi nyie. Ila Zuhura ana roho ndo mpaka mabusu haya yote. Unaambiwa ila Zuchu ana roho ndo mpaka mabusu haya yote jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwanza dada mwenyewe kakakamaa kwenye cherehani kama alikuwa anashona ubongo wa Rukamba. Unaambiwa dada alivyokakamaa kwenye cherehani ni kama vile alivyokuwa anashona ubongo wa Rukamba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimesoma komenti nyingi, ila nilichogundua wanaume wengi humu wanajifunza nao siku hizi kuchamba kama kina Lokole. Akaweka emoji za kucheka. Usenge huwa unaanza mdogo mdogo. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba ukiwa na pesa unachezea mili kila aina. Unaambiwa ukiwa na pesa utachezea mili kila aina, utachezea mwanamke wa kila aina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu kula chuma hicho. Huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba amekakamaa kama anashona ubongo wa Rukamba. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna paka kapita mweusi hapo jamani. Eti kuna paka kapita mweusi hapo jamani. Waliosoma Cuba mtaelewa ni nini alimaanisha. Lakini huyu alianza kwa emoji za kufyonza akasema kwamba mtu akinipa hivi najionaga niko Uyola kabisa. Uyole. Naambiwa mtu akimpa hivi anajiona yuko Uyole. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wamependeza kiukweli. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba Mondi anapitia wakati mgumu sana jamani. Diamond Platnumz anapitia wakati mgumu sana. Lakini huyu aliweka emoji za kucheka akasema ila Insta nawanyosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema BASATA inamuona au, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Miriam Odemba au Mama Frank Karen. Lakini jamani muda huu huyu tayari niko kukojoa kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba fundi kashashituka kabla hajaguswa jamani. Fundi ameshashituka kabla hajaguswa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli yupo kazini jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba demu mrembo balaa, rangi zingatio, ui rangi jamani. Akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata kabla hajaguswa tayari aishashituka. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu dada mwembamba kama Z Voice Mama Lukamba. Lakini poch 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 jamani, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndugu Mbea mwenye peji huyo sio aliyemmotivate. Huyu mdada ni video vixen mrembo Rihanna Haluba. Acha kupotosha watu. Hiyo ni nyimbo. Hiyo ni nyimbo ya Diamond Platnumz walikuwa na shoot jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ha jamani, maajabu, mimi siwezi kuvumilia haya mambo.
Unaambiwa yeye asingeweza kuvumilia haya yanayoendelea. Unajua kuna kazi ambazo zina changamoto, kila kazi ina changamoto yake. Kwa hiyo la moja kati ya changamoto ambazo wanazipata wasanii ni kama hizi: kushuti, lazima uonyeshe uhalisia wa kile kitu ambacho unataka kukifanya. Kama ni wimbo wa mapenzi, unatakiwa uonyeshe uhalisia angalau hata 70%, 50%, uhalisia uwepo. Kama ni kukisi, mtakisi, vitu ambavyo vinaweza vikawezekana na visivunje maadili yetu. Unaona bana. Kwa hiyo Diamond Platnumz hapa ana kitu anachokifanya, sio kwamba anamuumiza Zuchu. Zuchu anafahamu kabisa kazi ya mume wake, kazi ya bwana wake, kazi ya bwana wake, na bwana wake ambaye ni Diamond Platnumz anajua kazi ya kipenzi chake. Kwa hiyo ni watu ambao wivu utakuwepo, lakini ni watu ambao hawawezi kuumia sana, kwa sababu nafahamu bwana yupo kazini, mme yupo kazini.